Salaam, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nazungumzia kuelekea katika siku yao tamasha la Simba Day. Mashabiki pamoja na wanachama wa Simba wameanzisha hamasa ya kuelekea mkoani Iringa. Kubwa zaidi imekuwa ni kwenda kuzindua kule katika maeneo ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa sana na wadhamini wetu mabingwa kabisa wanazungumzia Channel 1. Kwa hiyo wanatoa huduma mbalimbali kabisa. Wewe kama gari yako ambayo inasumbua, basi ni muda wa kuwacheki Channel 1 kwa namna ambavyo ya kwenda kurekebisha gari yako. Wanatoa huduma service za injini, lakini pia wanabadilisha matairi, lakini pia wanabadilisha oil. Kwa hiyo gari lako kama limesumbua tairi, lakini kama pia limesumbua injini, ni muda sasa wa kuwacheki Channel 1. Mashabiki pamoja na wanachama wa Simba wanaelekea mkoani Iringa. Kubwa zaidi imekuwa ni hamasa kuelekea katika siku ya Septemba 10, siku ya Simba Day. Wanaenda kuzindua kule Iringa. Ni kwa nini Iringa? Tayari wametoa sababu, lakini pia msemaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali ametoa kauli na kusema ya kwamba kwa nini Iringa, na wametoa sababu hapo na kusema ya kwamba huo ni msemaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali. Kubwa zaidi ni kuelekea katika msafara kule Mafinga Iringa, panapoenda kuzinduliwa hamasa ya Simba Day kuelekea Septemba 10, kikosi cha Simba ambacho kitacheza mchezo wao wa kuzindua mchezo huo, lakini pia watacheza mchezo huo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha Gor Mahia kutoka Kenya. Tayari wamemweka hadharani na msemaji wa kikosi cha wekundu Simba Ahmed Ali, kama unavyomuona hapo akiwa na wadhamini mbalimbali wameonekana hapo, lakini pia magari ya Simba yakiwa yamebandikwa zile nembo zikiwa zimeandikwa Simba Day 2025. Hii yote ni kwa namna ambavyo kulinogesha tamasha hili kuelekea katika siku yenyewe husika kabisa ya Septemba 10. Wanamchezo wa Septemba 10, lakini ikumbukwe kikosi cha Simba tayari kimewasili Tanzania kikitokea kule nchini Misri kwa namna ambavyo kilikuwa kimekita kambi ya muda wa mwezi mmoja na tayari wamerejea Dar es Salaam Tanzania kwa namna ambavyo bana, mambo vipi?
Oya, kama kaa fresh.
Kama kaa Safari ya Iringa kwenda kuzindua Simba Day. Kwako unaizungumziaje tamasha kama hili?
Tamasha hili ni zuri kwa sababu linatukutanisha wana Simba wote, tunapata kuona timu yetu, wachezaji ambao tumewasajili, na msimu huu tuna wachezaji wazuri sana. Yaani tulikuwa tunaomba hata dabi wangeweka hata tarehe 12 hivi ili tuwakande vizuri. Maana raundi hii hatuna mbambamba, tunawakanda kweli kweli.
Jisifia una wachezaji wazuri, lakini mpinzani wako ukikutana naye anakufunga.
Mpinzani wangu nikikutana naye ananifunga kwa sababu ya ushirikina, mpira hajui. Yaani tukitumia mpira sayansi mezani atoboi. Na kama yeye anajiamini mwaka huu tupite mlango huu mmoja, wasipite mlango tofauti tofauti kama wanavyopitaga siku zote. Maana mechi za nyuma zote ukiangalia wao ndo wanaongoza kwa faini. Ina maana wao ushirikina wameweka mbele kuliko nini? Kuliko mpira. Wao wanatushindia sisi ni ushirikina, hamna kitu kingine. Ila tukiweka mpira chini kwa kikosi hichi tunawapiga 10.
Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah, miongoni mwa